Umefanya kazi enzi za Nyerere kwenye akaunti ni enzi za Nyerere,
Yeah, na mimi niseme wanawake tukishaolewa tunakuwa tunabweteka, tunakwenda tunasahau kabisa career zetu.
Eh, ni kweli.
unatupa vyeti vyenu.
Unatupa kila kitu, sio vyeti na ile knowledge na nini, unabaki kuwa mama wa nyumbani.
Eh. Yakisha kuchapa sasa ndo unarudi.
Wewe ndio sasa unasema jamani, lakini na mimi nilisomaga hichi kitu.
Ehe.
Unanyanyuka sasa, ndio unaanza kujitafuta. Hujachelewa. Sasa hivi yani unatakiwa familia inaenda, lakini na wewe unaendelea kuupdate ubongo wako, maarifa ulionayo, uendelee kujua dunia inakokwenda na vitu vinakwendaje. Umeelewa eh? Hiyo ni changamoto ya wanawake wengi. Akishaolewa career anatupa kule.
Ni kweli.
Mpaka akiona maisha ya utegemezi hayalipi.
Eh.
Kwa sababu huna kazi, si ndio?
Na biashara tu ndogo ndogo za kwangu.
Hazilipi, si ndio maana umekuja kutafuta kazi yenyewe ni ya mshahara 500,000. Hiyo biashara manake kwa mwezi haikupi hiyo hela.
Haikupi.
Ingekuwa inakupa hiyo hela usingekuwa hapa. Si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo tunakosea hapo sana sana, yaani mfumo wa utegemezi ni mbaya sana. Mwanzoni utaenjoy kwa sababu unakuwa kama malkia umekaribishwa dunia umalkia Lakini haiwezi, sio sustainable.
Umekaribishwa. Eh.
It's not sustainable. Sustainable ni mwanamke na wewe uweze kuwa na uchumi wako, actually sio wako, ni kwa ajili ya kuchangia pia kwenye family, si ndio?
Na hela yako
Na ndio hapo mwanaume anaona tija. Kwa sisi Wakristo, role model wetu ni mwanamke wa Mithali ya 31. Yule ni mpambanaji. Ukisoma ile mithali, hata kama wewe sio Mkristo, soma tu kama kanuni ya mwanamke ambaye ana thamani kwenye familia, utaona ni mpambanaji, ni mjasiriamali, ni mtu ambaye ana haja, sio tegemezi. Then pale ndio unaweza kuonyesha thamani yako kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye jamii, si ndio? Kwa hiyo haujachelewa. Fanyia kazi haya uliyoyasikia hapa. Kwa wale ambao wadada ambao hawajaingia kwenye majukumu ya kifamilia, huwa tuna hizi fursa za kazi za ndani ambazo mishahara yake nayo bado ni hiyo hiyo. Kuna 500,000, kuna 300,000, kuna 150,000. Kwa hiyo kwa mdada ambaye yuko flexible, ndio maana tumeuliza vipi status zenu, mna ndoa au mko single? Kwa wale ambao wako single wana opt kwamba kama sijapata kazi hawa ni wangeingia kwenye smart level ya 300,000 ambayo bado ni hela nzuri.
Lakini mimi ningeweza kulipa hata 300,000.
Kwenye kazi za ndani unalipwa 300,000, unakula kwa bosi, unalala kwa bosi, it's good money.
Lakini shida nyingine pia, hata hizo kazi tunazozitaja nyingi watu wanataka watu wa kukaa nao.
Si ndio nachosema kwamba status yao ya kuwa na nani.
Hizo kama tulikuwa tuna laundry, hata hiyo keshia alisema kabisa kuna baada ya muda nitataka dada awe anakaa hapa hapa. Kwa hiyo kazi zetu nyingi pia ni wajasiriamali ambao wa maduka yao sio makubwa, yani big chain, ni small chains. Kwa hiyo wanataka watu ambao watafanya nao kazi kwa karibu.
kwa ukaribu.
Kwa hiyo mtu ambaye ana restriction hawezi kukaa kwa mwajiri, inakuwa ni shida. Ndio maana nikauliza ile swali, kwanza mnakaa wapi, mna familia? Maana hicho ndio changamoto kubwa ya wanawake Tanzania. Ukishaolewa kazi tupa kule,
Kweli. Ni janga la taifa hili. Janga la yani.
ukiolewa kazi tupa kule, ukisoma vyeti tupa kule.
Mpaka kichaka kikiwaka moto
Eh.
Akifa akishakuwa mjane ndo anaanza wanakunywa vyeti vyao.
ndio anaanza kukimbizana. Anakuja hapa na vyeti vyake ambavyo vina kutu.
Eh.
Si ndio ukweli jamani, au tunasema uongo? Sisi tuna uzoefu na wanawake, tunawasaidia
Waajiri wetu wengi wanapenda kukaa na wafanyakazi, haijalishi kazi za ndani, hizo kazi za kawaida, wengi wanapenda kukaa kwa sababu wanataka mtu wa full time amwelekeze, akae naye. Nyingi tunazoona kama mshaona za maduka, sijui laundry, vipodozi na zote hizo wanataka watu wa kukaa nao. Supermarket wanataka watu wa kukaa nao. Kwa hiyo hizi ambazo ni za kwenda na kurudi ni chache sana, yani chache sana. Kwa hiyo kama una mme, labda kama una mme mwelewa, hiyo ni issue nyingine. Lakini kama mme wenyewe ni hawa Tanzania wa kawaida, my friends,
Ni mtihani.
changamoto.
huo tu sio mtihani, hiyo ni vita, ni vita.
Mm.
Kwa sababu
Lakini yani ukweli ambao lazima yani uendelee kusimama ni kwamba Maisha ya utegemezi ni mabaya sana.
Ndio hivyo sasa, si wamenyewe imeshatengenezewa kwamba huyu akiondoka sasa hivi kufanya kazi ni sio mwanamke, ni muuaji.
Wanawake wananyanyasika jamani.
Lakini baba anaruhusiwa kuondoka akafanya kazi kokote. Ila mwanamke ukiondoka wewe ni muuaji, si ndio? Kwani mtoto ni wa nani?
Maisha ya utegemezi ni mabaya sana.
Kwani mtoto ni wa nani?
Wamama.
Ah, nani kudanganya? Mtoto ni wa baba na mama, sio wa mama.
Maisha ya utegemezi yakatae kwa nguvu zako zote.
Mtoto ni wa nani?
Na
Eh, mtoto ni wa baba na mama.
Yaani kataa maisha ya utegemezi kwa nguvu zako zote. Umesema una miaka mingapi?
36.
Wadogo wote hao.
36, lakini yani
Wadogo sisi wakubwa,
Wana muda mrefu sana, na muda mrefu sana wa kuishi.
sasa mimi na miaka 45.
Wote nyinyi wadogo, unaona 30 ni mikubwa.
Wewe una ukubwa gani?
mkubwa sana.
Kubwa inategemea kutokana na nini? Kwani mtu sasa hivi anaishi miaka mingapi Tanzania?
80 na kitu.
Sasa wewe hata nusu bado hujafikia.
Yaani muda wako uliobaki, pambana ujikwamue kiuchumi.
Eh.
Watoto wako wana ukubwa kiasi gani?
Miaka 10 wa kwanza.
Mwingine mdogo?
8
Una wawili tu?
na wanne.
Wanne. Ehe. Miaka 8?
10, 8, 5, 2.
Wewe kweli Tanzania.
Miwili. Eh?
Eh.
Eh. Sasa unatakiwa uweke
Eh.
weka vitanzi kila kona.
Ila wamejitahidi uonekane kama watu wanne.
Ya, umejitahidi sana.
Kuna wengine wakija watu wanne yani amepasuka pasuka hapa, iko hoi.
Miaka 8 yuko hoi. Ya. Kwa hiyo sasa hivi sasa pambania kazi, biashara.
Kazi sasa hivi. Yaani sasa hivi wewe ni miamala tu.
Mm.
Achana na issue za watoto. Sasa hivi ni miamala kuwajengea watoto wako maisha na kiendeleza.
Mm. Hawa watoto walio wanne wanatosha.
Tuko hapa kwenye interview jamani.
Ndio hivyo sasa, yani manake
Sasa ndio interview umekuja tena hivyo tena.
uweze kufuata fursa. Yaani ni hivi, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Hujui hata kuchagulia.
Mm.
Kwa nini wanaume wana move a lot? Wakati wa zamani, kama mnafuatilia historia ya zamani huko, binadamu wa mwanzo mwanzo wale, mama si alikuwa anakaa nyumbani, alafu
Mm.
Mm.
baba ndo anaenda wapi?
Kazini.
Haendi kazini, anaenda kwenye fursa. Nini nasema kazini, lakini anaenda kwenye nini? Fursa imfuate wapi? Nyumbani.
Nyumbani.
Hizi fursa za kufuata nyumbani ni ujasiriamali sasa hivi watu wanafanya, ambao sio kila mtu atafanya nini, atafanikiwa au anaweza. Kwa maana yake wewe unatakiwa uwe na uwezo wa kufuata fursa. Kushindwa kwako kufuata fursa ndio kifo chako. Fursa haiwezi kufuata. Wanaume siku zote wanafuata fursa. Wewe mume wako sasa hivi akwambia pata kazi sijui Dodoma mkoa gani huyo, kachukua mabegi yake huyo, wala hata kufikirie wewe.
Anawaza. Mwanaume akipata fursa anawaza kweli.
Na ndio naamua. Ah.
Kwamba si na watoto na mke.
Wenyewe wanajiangalia wao kwamba mimi ni hivi ni hivi.
Ni simu tu, mabegi imebaki, kuna kazi huku huyo, unaondoka.
Mm. Taarifa inakujia kwenye simu.
Na ndio maana sisi wanafanikiwa sana.
Sijui umeelewa? Na ndio maana maamuzi anafanya yeye, ataamua kuoa mke mwingine, azae kwingine, akuache, asikuache, akuhudumie, asikuhudumie. Ana choice kwa sababu yeye ana true freedom, freedom yake iko kwenye uchumi.
Mm.
Sio umeelewa?
Wewe unayebaki hapo unamtegemea.
Wewe freedom yako iko wapi? Wewe freedom yako iko kwake. Good luck.
Haya, tunawasikiliza.
Umesikiza? Na wewe base tunayesoma, yani wewe ndio inabidi uchangamke kweli kwa sababu game sasa hivi imechange sasa hivi Tanzania. Degree yako haina maana yoyote. Hizo degree zenu.
Unasoma degree, ungekuwa umejitolea kwa ajili ya kufanya kazi ukapata uzoefu, ungekuwa na thamani kubwa
Yaani hizo unabidi kupata experience.
Sasa hivi hawakubali.
sokoni. Eh?
Sasa hivi mbona hawakubali kujitolea?
Hawakubali kufanya.
Nani akubali? Umezunguka Dar es Salaam nzima, kila kampuni imekukatalia kujitolea.
Kampuni hapana.
Sasa unaniambiaje hawakubali? Nani akubali?
Ah, unataka wapi serikalini?
Hii ndio nipo jaribu.
Ndio mtakukaribisha. Wewe unataka kila, yaani unataka utafikia anaweza kutoka ni serikali.
Sasa watu wote wa serikali itaajiri watu wote. Serikali itaajiri watu wote.
Unajua shida ni vipi? Serikali ndio iliwaaminisha kwamba degree ina thamani. Wasichokijua, ukitoka serikalini degree yako haina thamani yoyote. Na serikali lazima ikuaminishe degree ina thamani ili uchukue mkopo. Asipokuaminisha ina thamani, huo mkopo utauchukua nini? Lakini huku nje sisi degree haina thamani. Kama uamini, nenda Kariakoo, kaulize wale mamilioni wote walikuwa na magorofa pale kama wana degree ngapi.
Uzoefu tu, ujuzi. Ujuzi. Yaani sisi kwa uzoefu wetu, watu wengi ambao wana uzoefu na wale ambao wanatoka fresh from school wana degree, vyeti vyao vizuri, wanao perform vizuri ni wale wenye uzoefu. Kwa hiyo using'ang'anie sana hizo credentials, sijui degree.
Kung'ang'ania serikali. Yaani kila mtu anataka kufanya kazi serikali. No, ni nini wanakimbilia?
Tafuta hivi, focus kwenye tafuta kampuni hizo, taasisi, anza kwa kujitolea, onyesha uwezo.
Kuiba au? Eh? Unatafuta ulinzi, unapenda ulinzi.
Maarifa mengi sasa hivi yako kwenye mitandao.
Eh? Eh.
Ulinzi ni wewe, tengeneza ulinzi wako. Serikali kulinde. Watu siku hizi lazima serikali. Mwenyewe fanya kazi, lipa bima zako, insurance, maisha yanaendelea. Serikali itakulinda vipi?
Ulinzi ni wewe mwenyewe.
Ulinzi ni wewe. Kwa hiyo kwani haya makampuni mengine yakoje? Vodacom iko miaka mingapi Tanzania sasa? Kwa hiyo unaambia mtu anayefanya Vodacom hana ulinzi? Eh?
Jamani, mimi nasema bwana, kwa nini usizungumzie hata biashara tu? Watu wafanya biashara wangapi ambao wafanya biashara
Mimi si wanapenda makampuni tu. Si ndio? Azam, wewe ukifanya kazi Bakhresa na vitu vyake, matakataka yake tu. Una ulinzi. Mimi tangu nazaliwa Bakhresa yupo mpaka leo yupo. Huo sio ulinzi. Nyinyi mmekamisha tu serikali. Serikali haina hela. Decision zake ni wrong. Ngoja nikuulize. Ushawahi kuona serikali inapandishaga mishahara kirahisi hata siku moja?
na ikipanda ni kidogo sana, ni kidogo sana, tofauti na mfanya biashara.
Na ikipanda. Sasa unafikiri wale wenzao wanaenda private sector? Watu wanaenda private sector kwa sababu kule maamuzi ni marahisi, mshahara unapandisha muda wote. Ushahidi ni sisi hapa. Kazi za ndani serikali unajua kima cha chini ni shilingi ngapi? Kazi za ndani kima cha chini serikali unajua ni shilingi ngapi? 60,000.
Lakini si hapa ni 150,000, 150,000 hapa wadada wanalipa.
Lakini unajua kima cha chini ni shilingi ngapi? 150,000.
Yaani soko liko huko ni bichi kabisa, ni kwamba tu tumefungwa kwenye zile fikra za mkoloni za kucontrol watu kwamba lazima nifanye kazi serikalini, lazima niwe na degree.
Lazima serikali, lazima serikali. Lazima ni degree, lazima nifanye nini?
No, you don't need that. Yaani unahitaji hivyo vitu kabisa.
Wewe uko Tabata? Tabata hapa juu. Kwa siku anaingiza shilingi ngapi yule bwana?
Mimi sina experience na hizo.
Wewe unafikiri basi kwa jinsi alivyokuwa popular kule Tabata, unafikiri kwa siku ana degree
Anaingiza hela nyingi.
Nani?
gani? Kitambaa cheupe ana degree gani?
Ndio hivyo.
Alisema karibia milioni less, yani hapo less ni milioni 10 ndio siku hiyo hajaingiza kabisa.
Haya, mi nafikiri mmepata vitu vya tofauti leo baada ya kufika kwetu. Sisi hiyo ndo kazi yetu, kuwafungua watu waone potential zao walizokalia, wazifanyie kazi, wabadilishe maisha yao.